Bwana, moja ya story ambayo imekuwa nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii now time ni kuhusiana na uzinduzi wa tuzo za TCA, yani Tanzania Comedy Awards, ambazo zimezinduliwa usiku wa jana. Sasa tuzo hizi bana zimezinduliwa, lakini pia zimekuja na vitu vyake vingi sana, ikiwemo kama ulipata nafasi ya kumsikiliza Baba Levo, wengi wakimuita fundi majumba B Levo Bar. Moja kitu ambacho alikuwa anakizungumza for almost tangu ambapo watu wanatizi kuhusiana na TCA, alikuwa anazungumza sana kuhusiana na ni nani mmiliki haswa wa hizi tuzo za Tanzania Comedy Awards. Watu wengi wakawa wanajiuliza, wengi wakawa na guess maybe atakuwa labda ni Coy Mzungu, wengine wakawa wanasema labda sijui ni nani. Yani kila mtu alikuwa anataja watu wake ambao anahisi labda huenda ndo wako nyuma ya jambo lile la Tanzania Comedy Awards, kwa sababu ni kitu kipya na ni kitu ambacho hakikuwahi kufanyika in long time, unaelewa eh? Ni kama ni kitu kipya, ni kimekuwa introduced kwenye industry ya comedy hapa Tanzania. Sasa baada ya kuwekwa wazi sasa kwamba Ommy Dimpoz ndiye boss wa Tanzania Comedy Awards, basi alirudi tena Baba Levo na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba hizo tuzo ni kama ameziponda kwamba ni tuzo ambazo zimeanzishwa na mtu ambaye naye yupo kwenye industry hiyo hiyo, yani kwamba naye ni mchekeshaji. Sasa unawezaje kuandaa tuzo ambazo wewe mwenyewe pia utakuwa unawania? So watu wengi wakawa wanajiuliza ni nani, kwa sababu tumeambiwa kwamba Ommy Dimpoz ndo ambaye yuko nyuma ya huo mchongo, na yeye mwenyewe pia amezungumza Ommy Dimpoz kama mwanzilishi wa tuzo hizo. Sasa imekuwaje tena Baba Levo anasema kwamba yupo mtu ambaye anahusika na uanzishwaji wa tuzo hizo? So katika kufunua funua ama kuendelea kutafuta who is the owner of Tanzania Comedy Awards, nyapia nyapia, unajua ile kutafuta tafuta kuingia hapa na pale, tukaambiwa kwamba Clay mdogo wake na Coy ndiye anahusika na zile tuzo. Sasa kama una WhatsApp status, yani namba ya WhatsApp ya Clay, ama una ile umemfollow kwenye Instagram page yake, ndo mtu ambaye anaongoza kwa kutease hizi tuzo, yani tangu inaanza tunakwenda kwa tunuku, tunakwenda kuwafanyia hivi kwa ambao tulikuwa tunamfuatilia long time, unajua kabla hata kitu hakijawa introduced sehemu yoyote ile, ni mtu ambaye alikuwa yupo like, hata kama hahusiki basi kuna namna moja au nyingine huenda labda na mkono wake, unajua na vitu vingine kama hivyo. So kauli ya Baba Levo ni kama vile inakwenda kuconnect dot kwamba huenda kwa namna moja au nyingine Ommy Dimpoz amewekwa pale kama kivuli, lakini huenda Clay pamoja na Coy wanahusika katika kuanzisha hichi kitu kinaitwa Tanzania Comedy Awards. Kumbuka kwamba Coy Mzungu ni miongoni mwa watu ambao wameinua industry ya comedy Tanzania. Unajua platform kama ambayo ameanzisha Coy Mzungu ya Cheka Tu ni moja platforms ambazo tulikuwa tunaziona Kenya, Uganda, Tanzania zimechelewa kidogo, lakini Coy ni miongoni mwa washikaji ambao wamekuja wakanyanyua industry na vitu vingine kama hivyo. So maybe kwenye ukaaji wake ama kuwaza kwake akaona labda kwa nini asije na tuzo ambazo zinaweza kuwa ni hamasa kwa watu ambao yeye anafanya nao kazi. Hiyo ndo doti ambayo watu wengi wana connect, labda maybe huenda Coy Mzungu amemtumia pia, sio tu Ommy Dimpoz, amemtumia Clay kama mwanzilishi. Unielewa vizuri eh? Bwana, inawezekana mwambia mdogo wangu kaa hapo tufanye kitu fulani ambacho kinaweza kikawa kinawapa motisha watu ambao tunafanya nao kazi kwenye jukwaa la Cheka Tu, lakini pia kikaja kikawa ni kitu fulani ambacho kinaweza kikaleta manufaa kwa pande zote mbili, yani kwa industry lakini pia kwetu sisi pia kama owner wa Cheka Tu. Like nafanya imagination kwa Clay pamoja na Coy Mzungu ambaye ni brother yake, umenielewa eh? Sasa swali watu wengi pia bado wakawa wanajiuliza sasa, ukitaja platform za kuchekesha Tanzania kubwa kwa sasa, manake utakwenda kutaja Cheka Tu pamoja na Watu Baki, unanielewa eh? Sasa je, Watu Baki watakuwa wanashiriki kwenye hizi tuzo ambazo zinaonekana kama ni one-sided platform?
Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba itakuwaje kuwaje, Kama tuzo zinasemekana ni za Cheka Tu, je, platform nyingine ambayo inaambatana na Cheka Tu ni Watu Baki? Je, Watu Baki wataingia hapo? Wataenda kucompete na vitu vingine kama hivyo. Kiachana hayo, watu wengi sana pia katika uzinduzi siku ya jana kuna vitu vingi walikuwa wanazungumza. Kingwendu amesema yeye tangu kuigiza kwake mpaka anafikia umri aliokuwa nao, vitu kama hivi havikuwepo, lakini pia watu wengi walikuwa hawathamini mchango wake ama mchango wa malegend ambao walikuwa wanachekesha way back. Unajua ni kama vile madogo ambao wamechipukia sasa hivi wanapiga sana pesa, unajua, kwenye industry, afu kuna watu ambao walishafanya vitu vikubwa, unajua kina Joti, kina Mpoki miaka hiyo, kina Kingwendu, kina Mwogo Mchungu. So watu kama hawa industry inawatambuaje? Watu ambao wamewainspire vijana ambao sasa hivi wanafanya comedy. Industry kama industry inakwenda kuwatambua vipi ama inakwenda kuwachukuliaje? Hivyo hizo ni moja, ni miongoni mwa kauli za Kingwendu kwa namna ambavyo mimi nimezitafsiri akizungumza kwenye red carpet ya TCA Tanzania Comedy Awards siku ya uzinduzi. Hata wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii AFM Radio TZ pale Instagram, lakini pia A Digital hapa kwenye YouTube channel yetu, una uwezo wa kudrop comment yako ukatuambia ni kitu gani ambacho unakifikiria kuhusiana na Tanzania Comedy Awards. Au tukuulize wewe, labda ukiambiwa utoe tuzo ya mchekeshaji bora Tanzania, utampa nani ama unaweza ukampa nani tuzo yako kwa mwaka 2024? Lakini pia tukienda mbali zaidi ni kwamba wadau wengi wanadai ama wanasema kwamba tuzo hizi za Tanzania Comedy Awards ni tuzo ambazo zimekuwa introduced kwa ajili ya kuwa challenge ama kuchallenge TMA, Tanzania Music Awards, kwa sababu ukiangalia kuanzia maandalizi yake, lakini pia hata na zawadi ambazo zimetangazwa na TCA ni tofauti kabisa na TMA, kwa sababu kwenye upande wa Tanzania Comedy Awards huku kuna, ukiachana na tuzo ambayo mtu anapewa, lakini pia kuna pesa taslimu ambazo zimewekwa mtu anapewa kama zawadi baada ya kuibuka mshindi. Lakini kwenye Tanzania Music Awards hakuna zawadi yoyote ambayo mtu anapata tofauti na tuzo ambayo utakabidhiwa. Kwenye hili wewe unawaza nini? Ni kweli Tanzania Comedy Awards ni zimekuja kwa ajili ya kuchallenge Tanzania Music Award? Hiyo pia unaweza ukadrop comment yako hapa, na sisi kama A Digital tunapita nayo.